Then, after buying the land, to keep it safe for future use, the best way is to put a fence or coordinates till next year. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wakati ambapo unanunua shamba, the best thing ni unaifence after surveyor wako ameconfirm the four corner beacons ziko salama, ziko the geographical coordinates zinaambatana na title deed. Sasa hiyo shamba iko salama, unaweza itisha surveyor wako akupe beacon certificate so that in case neighbor yako dispute kwenye beacon zimewekwa, utamwambia wewe deal na huu surveyor mwenye alifanya hii kazi, si mimi nilizieka, si mimi nilidemarcate the property lines. Sasa after hivyo, the next thing ni vizuri ufence plot yako, especially place yenye watu wengi wanajenga. Obvious kila mtu ako na tamaa na pia ndio maana unakutanga land fraud inaendelea. Unakuta plot watu walinunua 2008 400,000. Hiyo plot saa hizi juu maneighbor wamejenga na ni controlled estate imepanda to 12 million. Wewe shamba yako, yes, uko na title deed, umeweka tu hivyo umeiwacha. It's best we fence, ukuifence na kama unaweza kudevelop ka structure hata kama ni kanyumba kama mabati, it is safe for you. Kama udevelop kitu ya mabati, eka ile kale ka signboard, unaweka kachuma, unasema land is not for sale. Hiyo kitu najua kwa ground mnaonanga kama ni mchezo, lakini shamba ambayo iko na kaposta ndani kamesema land not for sale, alafu mafundi wako watakuwa wameenhance ile concrete, watakuwa wamejengea simiti such that hakuna mtu anaweza ingoa, hiyo shamba yako haitakoniwa. Ni muhimu sana. Another reason why tukinunua shamba na surveyor ameconfirm the four corner beacons, unahitaji kuifence. Unakutanga huu neighbor anaweza encroach, neighbor anaweza encroach kidogo 1 meter na huu neighbor mwingine, na ili neighbor encroach kwa ground wanga kwa hivi, anaambia fundi akajenge na mafundi wetu tunaheshimu. In fact my father ni foreman, pia ni fundi, so akiambia fundi akajenge, fundi na yeye anajituma, anataka hustle ya familia yake. Kwa ground anaenda hakuti beacons, na wakati haoni beacons, fundi anasikia plot ilikuwa 50 by 100, anachukua feet anaweka 50 by 100. Kumbe ile shamba pande moja ni 45 by 110 ama pande moja ni 60 by 78. Sasa hapo ndipo atauma nje, ndio ata encroach kwa neighbor. So the reason fundi huwa ana encroach kwa neighbor si ati anataka yeye, umempea hustle na hataki kushinda kukuambia, "Oh, leo kazi haitafanyika, enda utafute surveyor kuja yake beacons." And because kwa ground ameona tu beacons zimewekwa, anaweka rahisi, hajui hizo beacons before a surveyor atengeneze. Surveyor ameenda shule miaka 5 before aweze kuweza kuweka hizo geographical coordinates beacons zinawekwa na kuzidemarcate na kutoanesha title deed. It takes years of expertise, so lazima tuheshimu kila mtu na mboka yake, na that's my advice. My name is Njogu. Kama una swali yote ya hii civic education, my number is in the bio. Remember, TikTok ni civic education one on one consultation. So ukinicall, you first sort my consultation fee ambayo tu ni 500 tu peke yake, alafu you call me in case una swali yote ya civic education. Thank you.